Mimi naitwa Edwin Maliondo Chovenye, ni mstaafu sasa. Nilikuwa afisa utumishi mpaka mwaka 1990 ndipo nikastaafu. Najishughulisha na kuendesha maktaba hapa wakati napata pensheni yangu ili nisikae bure tu. Basi nikaona nifungue maktaba hapa nijishughulishe na kuona ndugu zangu wanakuja kusoma hapa na wanafunzi wanakuja kusoma hapa, nipoteze muda wangu kwa njia ya namna hiyo. Ninavyoona rais wetu Magufuli sasa anaelekea kule alikoanza Nyerere kukafifia, lakini yeye sasa anataka kufufua ili tufaidi matunda ya madini, matunda ya utalii, matunda ya kilimo cha kisasa. Naona hata nilikuwa nasoma asubuhi hapa reli ambayo ni standard gauge ambayo itaturahisishia safari na mawasiliano na biashara. Kutakuwa na tija kubwa sana tena, yatakuwepo mabadiliko makubwa sana kwa sababu naelewa kwa miaka iliyopita watoto hawakuwa wengi sana wana kwenda shuleni kwa sababu walikuwa na wazazi wao walikuwa wanashindwa na ada. Lakini sasa kulipotangazwa msamaha wa ada au gharama ya ada itachukuliwa na rais wetu, basi wakawa wengi sana. Nasikia shule zikajaa sana, zikafurika sana. Hata sasa kuna mipango ya kufungua, kujenga majengo kusudi kupanua nafasi za wanafunzi wa nani. Hii ni kuonyesha kwamba nia ya rais wetu ni kwamba watu wote wafaidi mapato ya nchi yetu, mazao ya nchi yetu. Kusiwepo na wachache wanaofaidi, alafu kumbe kuna wengine wana shida bado, hawezi kupeleka mtoto shule, hawezi kupeleka, hawezi kwenda kupata kutibiwa vizuri hospitali, hawezi kufanya nini tena, yaani vitu kuwe na nafuu ya maisha katika kwa Tanzania yoyote yule. Mtu mmoja ambaye aliokoka katika kuzama kwa MV Bukoba akaandika jinsi alivyopata shida na nini na nini na wenzake walivyoangamia, yeye akaokoka kwa kupanda kwenye mkungu. Ingawa kilikuwa kinauzwa ghali sana Dar es Salaam, alafu lilikuwa limekwisha, lakini nikakitafuta nikakipata. Mtunzi huyu alinifurahisha sana. Alafu akatokea bwana mmoja huyu, yeye kitabu chake naona hakita nani, ni mwanamuziki mmoja anaitwa Abu Omari. Amechapa kitabu chake, ametoka hivi juzi, lakini kama kawaida sisi wa Tanzania tulivyo wavivu hata nani, lakini ameeleza habari ya msingi wa bendi zetu za hapa Tanzania. Amebesi sana katika maisha yangu na bendi ya Wanyika. Nikampigia simu nikamwambia, kwa nini hukuandika habari za wakina nani, wakina huyu wa Morogoro, Baraka Mshehe. Exactly, Baraka Mshehe. Mwimbaji mmoja anaitwa Mchaga mmoja anaitwa nani yule? Aliimba na dada zake, aliimba kizungu ndicho kigumu, matamshi yalishinda. Frank na dada zake. Aliimba nyimbo nzuri. Nikamwambia kwa nini watu kama hujaandika? Akasema si nilianza kwa hiki alafu ataendelea kuandika vitu. Ndugu zangu wa Kipare waliokuja hapa nao wakaselea hapa, tukaunda chama. Basi nikaona na kenyewe pengine kitakuwa na interest niwaandikie vitu ambavyo ninavyojua kuhusu sisi Wapare. Ndipo sasa nikaanza Kufikiria kutunga vitabu kama hivi kusudi nipitishe muda wangu kwa wazungu wanasema usefully, nitumie muda wangu katika kunani, ndipo nikadraft hivi vitabu vitatu. Ile nani hata Nyerere alitafsiri The Merchant of Venice. Nyerere akaitafsiri akaandika Mabepari wa Venisi. Hata Julius Caesar naye akamwandika hapo. Ni nani mpaka sasa sifa yake nani Shakespeare haija nani, kila mtu anakiandika, kila mtu akiandika kwenye gazeti utakuta anarefaa kwenye watu kama nani kama Shakespeare, kusudi community inayozunguka ifaidike na wao na vitu kama hivi novels na nani, na hasa na vijana wa shule, niongeze vitabu alafu niwe na library. Nikawa na nafasi kama hii, kasema hebu nijaribu. Ni kama nimethubutu tu kwamba nijaribu kuweka kitu mahali ambapo watu wanaweza kuja kujisomea, wanafunzi wanaweza kuja kujisomea na kupitisha muda wao badala ya kuwepo katika kupiga soga za Yanga na Simba alafu akaishia hapo, lakini wangepata elimu kwa kusoma. Jambo la kwanza labda nilivutwa nilipotoka shule, nilipotoka chuo Mpwapwa, nikawa wakati wa shule nikawa nimenunua vitabu fulani fulani hivi vya kusoma mwenyewe. Sasa nilipokuwa mfanyakazi nikazidi tena kununua vitabu vingine, majarida kama ya Africa Now, majarida kama ya Times, majarida kama ya Newsletter, Newsweek, na vitabu vingine sasa vya novels kama za, kuna novel moja kama the Man-Eaters of Tsavo. Nilikipenda sana walivyoelezea walipokuwa wanajenga reli kutoka Mombasa kwenda Nairobi na Uganda na Kampala. Kinaelezea kisa cha watu wanaliwa na simba hivi hivi na nini. Basi nilipokiona nikakinunua. Sasa hivi nina vitabu vitatu katika rasimu havijachapwa. Chama chetu cha KEKAS ndio sasa hivi wamenitolea nakala moja kwamba kionekane hivi. Naona watakichapa kitatoka hivi. Ni vitabu vitatu tu, kimoja ufikaji wa kanisa la Kiluteri katika kanda ya Ziwa, kingine cha Wapare walivyokuja hapa na kuselea hapa, alafu kingine cha tajiri wangu alikuwa mvuvi, nikamwandika historia yake alivyoanza uvuvi kutoka kwa babake hadi aka mwenyewe akaghairi akawa mwinjilisti. Hivyo ndio vitabu nilivyotunga. Usomaji wa vitabu kwa kweli hapa niseme bahati mbaya hakuna wanaopenda kusoma vitabu, lakini wanakuwepo wachache wachache, wanakuwepo wachache wachache. Kwa mfano kama bwana yule, kuna bwana mwingine anaitwa Bwana Msilanga, kwa bahati mbaya amefariki sasa. Oh, yeye alikuwa na karibu kila siku anakuja kusoma pale. Yeye ni mzee kama mimi, na alikuwa anavijua vitabu vya wakati ule wa vijana wa elimu yake, kwa sababu alikwenda hata ng'ambo. Kwa hiyo vitabu vingi sana vya Kiingereza, vya kielimu. Alikuwa mwalimu na yeye alikuwa mwalimu wa sekondari. Basi akaona vitabu ambavyo vimetungwa na Jurel ya mahesabu, akavipenda kuvitazama kwa sababu alivisoma wakati akiwa shuleni na akaona ajabu viko hapa. Kwa hiyo nakiri kwamba kwa bahati mbaya Community inayozunguka, jamii inayozunguka hawana sana ule mwamko. Wangekuwa na mwamko kama unavyoona pale wamekaa kwenye matunda, wangekuja hapa kusoma magazeti, kusoma vitabu, navyo vitabu vya hadithi, wakina Shaaban Robert. Wito wangu kwa kweli ni kwamba hembu waende kwenye library. Maanake kuna siku moja akaja bwana mmoja akasema, "Je, una kitabu cha kilimo cha kisasa?" Nikaona ajabu, unataka kitabu cha kilimo cha kisasa? Nikamwambia ninacho. Nikamuonyesha, akashangaa sana. Basi akawa anasoma kilimo cha kisasa. Kadhalika kuna bwana mmoja alikuwa anaandika habari, alikuwa anatunga kitabu chake kuhusu magari kwa nini yanapata accident. Akakuta kinacho kile kitabu kilichoandikwa namna engine za magari, namna ya kutengeneza matairi, namna nani, alikifurahia sana. Sasa watu kama hao wangelikwenda kwenye maktaba wangepata hiyo elimu kwa undani zaidi kuliko kutegemea katika internet ambayo ni naweza kuita vivuli vinavyopita, kwa hakuna concentration, hakuna nani, huwezi kukaa na kuchukua notes zako kwa urahisi. Na sasa kuna maktaba ya kwangu kwa mfano ni changa, lakini kuna maktaba zingine ninavyofahamu wana projector. Kwa hiyo utakuta kwamba vile vitu vinavyo nani pale vinakuwa katika projector, vinaonyeshwa, vinakuwa displayed, watu wanaona kwa nani, basi wanajifunza kwa nani. Kwa hiyo wangejifunza hapo mambo ya viwanda. Kuna viwanda vinavyotuzunguka hapa vya samaki. Watu kama hao wangeweza kupata elimu yao ya maendeleo. Wanao tayari, wameshaanza tayari kutengeneza fillet, samaki, kutengeneza samaki kwa ajili ya kuweka kuuza mbali, kuuza nje ya nchi. Lakini wangepata elimu zaidi ya namna ya kununua nyavu za namna gani, ni wakati gani samaki zimejaa katika vilindi vya nani, wavue na wapeleke wapi, viwanda vinapatikana wapi, na wanunuzi wa ng'ambo wanakuja wakati gani. Na waomba kwamba pamoja na kutegemea nani internet, kwenye vitabu kuna umakini zaidi kuliko kwenye internet. Ni kama inapitisha picha tu na hakuna concentration. Ongeza kusoma vitabu vya Nyerere, ongeza kusoma hata na juzi juzi nasikia Reginald Mengi ametoa kitabu chake kinachoitwa I Can, I Must, kina vitu kama vitatu hivi, I Can, I Must, nimesahau ile ya tatu. Kitabu kama hicho kinaelimisha watu kwamba yeye alianzaje kuwa mfanyabiashara, alianzaje. Basi unakuta unaweza kukisoma. Sasa ana publish vitabu vizuri sana, kwa hiyo utapatikana elimu nyingi sana. Kwa mfano kama hii cha General Studies ya form 5 6 kuhusu mambo ya history ya all A level. Nafikiria hivyo Rais wetu Magufuli anajitahidi sana of course ujamaa ni one way ya demokrasia. Basi anajaribu kusambaza ule uhuru tulio nao ufaidike na watu hata wa chini kama mimi, pata hali nzuri, hali bora, na ni isibaki tu katika wana mabepari. Kuna watu walio na mali nyingi sana, wanajenga maorofa na nini na nini, alafu lakini wakati huo huo kuna watu maskini sana.
Sasa juhudi anayofanya Magufuli sasa mimi naiona ni nzuri sana, anajaribu tupate pesa nyingi. Hata kuna kitu kinachoitwa TASAF. TASAF naona inagawanya pesa kwa watu ambao wana hali mbaya katika maisha yao. Basi ni pesa hii inayopatikana na serikali inatia mkazo kwamba wagawiwe msaada kusudi na wao waone maendeleo ya nchi yao.
Kitabu hiki ulichokishika cha Mwalimu Nyerere kinakukumbusha nini?
Hiki kinanikumbusha vitu vingi sana, alivyoanza kupigania uhuru, na hasa wakati ule watu kadhaa tuliozoea kutawaliwa na wakoloni, tulipoona na akasema tupate uhuru tujitawale wenyewe, akasema Mwafrika uweze kujitawala mwenyewe, utamuondoa gavana ambaye ndiye ana mwenye mamlaka yote, uondoe serikali ya Uingereza. Sisi haitawezekana hiyo. Hata nakumbuka kuna bwana mmoja tulikuwa tunafanya kazi naye, tukaambiwa tutakuwa Africanize, tuta Africanize vyeo vile vya wazungu kufanya sisi, kusema mtaweza, ninyi mtaweza bwana wa Tanzania hamtaweza, Waafrika hamna elimu ambayo ita nani. Sasa Nyerere alipoanzisha hii na kuhakikishia watu kwamba ni kweli tutaweza kujitawala wenyewe na kufanya mambo yetu wenyewe, kuendesha serikali yetu wenyewe, gavana hata kuwepo hapa. Watu wakaona ni nani, lakini sisi ambao tumeona haya mabadiliko, tukaona ni kweli. Nyerere akawepo pale, mkuu wetu, rais wetu, mawaziri wa Kiafrika, madisi wa Kiafrika, na wengine tukaonja ofisi za wazungu, makarani wakubwa katika ofisi za wazungu, Wahindi na wazungu. Basi na hasa alipoleta ujamaa, sasa hapo ndipo kidogo kukawepo na watu kutoelewa kwamba tuwe na shamba ya ushirika, tuwe na vijiji, tuweze kupata huduma ya vijijini. Kidogo ikaleta nani, lakini baadaye watu wakaelewa, wakakubali mfumo huo wa kuishi. Lakini baadaye ukafifia watu kwa sababu ni kitu ambacho hawakukizoea, ukafifia katika marais waliofuata kidogo, na wao wakaruhusu ubepari kustawi. Lakini sasa naona rais wetu Magufuli anakuwa kama anafufua ujamaa, watu wote tufaidi maendeleo ya nchi yetu.